Mbona leo una raha? Shida nini?
Ni kweli siko vizuri kabisa. Nina kazi nyingi sana zinanisubiri ofisini.
Kazi gani?
Kuna kazi nyingi sana za watu, zote zinanisubiri mimi.
Usijali, nipo nitakusaidia.
Yeah, of course, tupo wengi sana.
Nitashukuru sana.
Oh.
Vizuri sana. Habari zenu? Liji kwa
Hayupo, ameomba ruhusa kidogo, amepata dharura.
amepata dharura.
Okay, sawa.
Nimewaita hapa kwenye kikao kifupi cha dharura. Nimepokea malalamiko mengi sana kwa wateja wetu ambao tunafanya nao kazi, ni kwamba hawapokei mrejesho wa kazi zao kwa muda mwafaka. Mnaweza kuwa na majibu ya kutosha kwa nini hawapokei mrejesho kwa muda unaostahili? Manager.
Ni kweli bosi, tunashindwa kuwapa majibu yao kwa wakati kwa sababu kazi zao zinakuwa hazina ubora. Lakini nawaza tukiwapa semina kabla ya kuleta kazi, nadhani watafanya kitu kilicho bora sana.
Kama unavyojua bosi, kampuni yetu inafuatiliwa na watu wengi sana. Hizi kazi zilizo chini ya kiwango, tukisema tuziruhusu, zitaharibu brand bosi.
Ni kweli kampuni yetu inafuatiliwa na watu wengi, lakini kuna huyu ana muda mrefu sana, lakini hajapata taarifa yoyote kuhusu kazi yake. Lakini pia kuna hawa vijana wa Geita hawa wakina
Tusimame kwa ajili ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Kina Ntemi boss.
yes, wakina Temi. Kuna baadhi ya episode imeonekana bumaiki. Hivyo ningeomba hawa vijana pindi wanapoleta kazi mjaribu kuwapa semina matumizi ya vifaa vyao wanavyotumia wakati wa kupiga picha.
Sawa bosi.
Sawa? Production nzima kwa ujumla. Sawa? Naomba mlizingatie hilo kwa sababu inakuwa ni kazi mbovu sana, iko chini ya kiwango. Na sisi kampuni yetu inatakiwa iruhusu kazi zilizo juu ya kiwango, na ikipendeza zaidi, kabla hawajaingia location, mwashauri walete kazi zao tuzihariri kwanza, kwa maana ya story walioiandaa. Tuko sawa?
Ndio boss.
Basi mfanye hivyo.
Na kingine bosi, labda nikuahidi, kuanzia sasa zitaletwa kazi zilizo bora zaidi.
Nashukuru kusikia hivyo.
Sawa bosi.
Mnaweza mkaendelea na majukumu yenu. Sawa?
Tunashukuru boss kwa hilo. Please. Tuanze kwa.
Ina kazi nyingi. Kwa heri.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema huyu
Wa kwenda kusikiza neno la Mungu, naomba tusimame tukamkaribishe mnenaji wa neno. Makofi na vigelegele.
Siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, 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 siri, siri ya moyo wangu inauma.
Mbona u mnyonge kiasi hicho? Umeniita na kuniambia kuwa una mazungumzo na mimi, lakini toka nimefika upo kimya tu.
Janeti, nashindwa hata nizungumze nini. Zimekatwa. Amekuwa kuharibu furaha yangu au kwa sababu sina pesa Janeti?
Siseme hivyo Michael. Eh?
Kwa nini zimekatwa naamua kunifanyia hivi mimi? Mpaka nadiriki kukuuza kwa wanaume wengine Janeti. Au mimi sijakamilika? Janeti, niambie basi, mimi sijakamilika?
Michael, kama kweli wewe unanipenda mimi, eh? Na unahitaji kuwa na mimi, usikate tamaa kiasi hicho. Endelea kuyapambania mapenzi yangu. Michael, nisikilize mimi. Tena kuzungumza na mama yangu na nitamweleza kuhusu mapenzi yangu mimi na wewe. Nadhani atanielewa.
Sawa Janeti, nimekuelewa. Acha kulia.
Yajayo kwenye tamthilia iitwayo Siri ya Moyo.
Fanya hivi, kula na hii iliyomo na pleti ule.
Ah, jamani.
Kaka Pius.
Naam.
Samahani, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Au kaanza kunifikiria, itakuwa ni hivyo. Acha nimsikilize. Basi sawa, tunaweza tukakaa.
Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Unanipa manyanyaso siri, naishi bila ujasiri, machoni na ujasiri, moyoni yangu siri. Changamoto nazopitia siwezi sema sababu ni siri, yeah. Siri, siri, Siri yaumiza moyo wangu, siri, siri yaumiza moyo wangu.